Mungu pia nia yako aifanye kuwa nyepesi.
Kwenye hili ZUCHU nimesha kumshuhudia hata kwenye stage, kwenye majukwaa akizungumza, bwana Diamond, mimi nitakufanyia hiki ukinioa. Unaonekana kabisa mwanamke yuko tayari, lakini kwa upande uumeni huko kina Ricardo Momo huko sasa.
Sasa ndio nikakwambia, yaani ukiona jambo lote lifanyiki Mungu akutaka. Nimekupa mpaka haya. Jambo lote ukiliona lina uzito, basi Mungu akufanyaje? Akutaka.
Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo anazungumza. Nikupongeze kwanza kwenye hili kabla sijakuuliza swali. Wewe umekuwa ni mtu fulani ambaye wewe mwenyewe uko ukizungumza kabisa upendi kufanya zinaa. Uko tayari uoe mwanamke, ukiachana na mwanamke unaoa ili tu kutokushiriki zinaa, si ndio? Lakini juzi niliona pia kuna video mambo sana mtandaoni ya Guinea kule, kuna mwanaume alitrend kwamba akatembea na wanawake 400 na nini, stories zikawa nyingi sana. Lakini ukilimind ukisoma kwenye mitandao wanapozungumza watu wanaona kama hata wanaume huko Tanzania wanafanya hivi mambo, sema tu ni wao hawarekodi. Una msanii mkubwa ambaye ni kaka yako Diamond, kwenye hili, kwenye kumsimamia watu wanatamani na yeye imekuwa nikizungumzwa kuoa kufanyaje. Momo, kwenye ushauri wako ukoje? Umekuwa ni mzuri sana kwenye ushauri.
Ushauri bwana, ndugu yangu, kuna mambo unajua, kuna mambo bwana, mtu anatakiwa tuwafahamu kwamba ndio nikakwambia tunavyoishi takiwa tuwe na kiasi kwenye kila jambo. Yaani tusistushe roho zetu. Hakuna asiyependa kuoa, kila mtu anapenda kuoa, lakini vitu pia viendana na riski. Yaani sikwambie mtu, kuna nyimbo fulani hivi ya taarabu inasema ikiwa Mola ameandika basi mimi nawe tutaoana, kama alivyotukutanisha mimi naye tukajuana. Fahamu nzuri eh? Afu chorus inasema zimeandikwa mbinguni ndoa zote na Rabbana, akipenda Maulana basi mimi nawe tutaoana. Fahamu nzuri eh? Kwamba kila kitu kinachotokea duniani Mwenyezi Mungu ametaka. Ndio Mungu asema wa matashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Nyinyi mfanye jambo isipokuwa mpaka atake Mola wenu mlezi. Ushauri nzuri. Kwa ukiona jambo limekuwa lina uzito basi wakati wake bado. Sababu kwanza ismi ya mwanamke kaumbiwa aolewe, ismi ya mwanaume kaumbiwa kuoa. Ndio kwa hivyo. Na kila mtu ana matamanio ya kupata mke mzuri, sababu lengo la utafutaji kutafuta riziki si tu uwe mihela mingi, tafuta riziki ili ustarehe sana ukiwa na familia yako na wake zako. Sababu nzuri. Kwa sababu ukiona mtu jambo kwake limekuwa gumu kwa wakati huo, basi Mungu hakutaka kumpa. Ila sasa unatakiwa nawe uoneshe nia ili Mwenyezi Mungu pia nia yako aifanye kuwa nyepesi.
Kwenye hili ZUCHU nimesha kumshuhudia hata kwenye stage, kwenye majukwaa akizungumza, bwana Diamond, mimi nitakufanyia hiki ukinioa. Unaonekana kabisa mwanamke yuko tayari, lakini kwa upande uumeni huko kina Ricardo Momo huko sasa.
Sasa ndio nikakwambia, yaani ukiona jambo lote lifanyiki Mungu akutaka. Nimekupa mpaka haya. Jambo lote ukiliona lina uzito, basi Mungu akufanyaje? Akutaka. Ukiona sisi wengine mpaka tunafanya hivyo, Mungu kataka. Alafu unajua unatakiwa ujue unaoa kwa dhamira gani? Shauri nzuri. Mfano kama mimi mpaka kutaka kuoa, dhamira yangu hasa kwamba sikupenda mwenendo wangu uliokuwa na uishi. Mwenendo wangu najua nakuwa niko free sasa, nafanya vitu vingi vya ajabu. Sio kitu kizuri. Kwa niliwaza kesho yangu, kawaza leo ikatokea leo hii Mungu wangu akaniita itakuwaje? Shauri nzuri. Kwa hiyo nitengeneza mwenye hofu kwenye nafsi yangu. Sijakamilika, ni mwanadamu, lakini nimejaribu kujitia ile hofu. Tayari muda nijaribu kujitia ile hofu ya mimi kufanyaje, kujiandaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kesho yangu. Kwa ile hofu, kwa sasa ili niepukane na mambo nini kinachohitajika, ndio nakujia kitu kinachoitwa nakujia taswira ya ndoa. Kwa nikioa nitapata utulivu. Sio nzuri eh? Sababu Mwenyezi Mungu asema kwenye ndoa kuna mambo mawili. Sema wajalna bainakum mawadatan wa rahma. Nimejalia kati yenu kuwa na mapenzi na utulivu. Tena si yani mawadatan. Shefa hapatikani sehemu yote zaidi kwenye ndoa, usikie mawadatan. Yaani ni mapenzi, yani yanakuwa ni yani mazito, afu wa rahma na huruma.
Oh.
Mshauri nzuri na huruma.
Huruma juu unapewa na mwanamke.
Ndio maana huruma.
Kioa pale.
Sasa ukiona umeoa afu ndoa yako haina mapenzi, haina huruma, basi hapo kuna mtihani. Ndoa ina mapenzi na huruma ndani yake. Ndio maana mara nyingi watu walioa, mara nyingi ndio wanaume pekee wanaweza akasema bwana mke wangu leo sina hela. Na mke akamuelewa.
Akamuelewa.
Akamwambia mke wangu bwana niombe dua mume wako na mchongo unasikiliza, mke akaelewa.
Na mke akana dosho lake zingine akatoa bami wangu, basi mimi na 10,000 yangu shule hapa. Na mkala. Bami wangu bana, mimi wangu bana, sina kodi ya mlango magumu. Mwanamke akaenda kwa babake akamwambia babake akamwambia basi usijali wanangu. Chukueni hii, kaeni hapa. Kwenye ndoa unaweza ukapamba mpaka nyumba na wako kakae. Kwa sababu kuna mawadatan wa rahma. Lakini haya zina na atakupa nyumba ukakana mwanae. Yaani mpigie mwanae vivi kafikafu bila ya kumuoa afu akupa nyumba. Huko hakuna huruma huko. Huko kuna hip hop tu.
Kwani mama unaangalia nini hasa kutaka kuoa mwanamke? Vijana hawajaoa wengi na wanatamani wasikie mawaidha kwa sababu wewe unaangalia vitu gani?
Sasa unajua mara nyingi sisi vijana huwa tunaoa sana kwa matamanio. Lakini njia sahihi ya kuoa nafundisha ndugu zangu njia sahihi ya kuoa hasa ni mweke Mungu wako mbele. Kuna istikhara zipo. Mfano una mchumba wako unampenda, mwanamke wako, basi simama usiku, muulize Mungu, bwana vipi huyo ananifaa? Mwenyezi Mungu akupeleke njia mbaya. Yani Mungu akupeleke njia mbaya. Atakuonesha tu, kama sio yeye atakuambia nenda siku nenda kwa mtu mwingine. Sasa sisi mara nyingi wengi hatutumii hizo njia. Sisi wengi sana tunaangalia wakati huo yupo, yani yupo dumu naye katika uzinzi. Ishaba nzuri. Ule kushika zaidi, unaona bwana, uko natenda kushika kwa kuchanganya, ndio ile siku tuzichocha. Ndio unaondoka. Alafu sasa yani zamani utaratibu ulikuwa hivi. Zamani watu walikuwa wanaanza kutafuta tabia. Wazazi watafuta tabia, wanatafuta yani mtoto mwenye tabia nzuri. Ehe. Na hata ile familia mfano wanaume ndio watatafuta. Watambua na neno kwa mzee Kasim na mwanae anaitwa Aisha. Ni mtoto mzuri. Mkienda kwa mzee Kasim, anaitwa Aisha, mzee Kasim naye akupeni tu mwanae, naye atamwangalia mtoto wenu, anataka kumuoa mtoto wake. Bwana mmoja anaitwa Salum, anatamcheki Salum, anasema yes anafaa. Kwa unakuta watoto wanaozeshwa kwa tabia zao njema. Uko vizuri? Hapo hajaanza matamanio wala hajaanza mapenzi. Sasa wakati wanaozeshwa kwa tabia zao njema, wanapoingia ndani sasa kama mke na mume sasa, wanakuwa wanaanza mapenzi, wanaanza matamanio wakiwa mke na mume. Lakini imeanza tabia kwanza. Tabia njema ndio imeanza. Kama mcha Mungu atatafuta mcha Mungu na huyu atatafuta mcha Mungu, anakutana pale wacha Mungu wawili pap ambao wameoana. Kwanza wameoana. Afu wanaanza mapenzi yale yao ya mwanzo yale wakiwa mke na mume. Sasa hapo utaenda wapi tena? Kuna kuta nini? Kuna umekuwa mwendawazimu. Uje kuona mtu na sio Yesu tunakwenda. Uje kuona mtu unampenda mtu. Unampenda mwanamke, unampenda vibaya, lakini mwisho wa siku unakuwa mwishoni ni mbaya. Aidha akaolewe au ukaoe.
Oh.
Si ndio? Kuna kuta mtu yani, unakuta watu wengi mtu ipo ndani ya ndoa lakini alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anampenda si mchezo. Sasa zamani watu kwa ile ule mtu mpenzi wake wa mwanzo kabisa anayempenda ni mke wake.
Hivi kuna na ndio hicho tuko hapa hapa.
Nifahamu vizuri, usitoke kwenye mada hapo, ni mke wake. Kwa sababu gani? Ilikuwa inatafuta tabia kwanza. Tabia njema, akhlaki njema. Ndio maana katika kuangalia vigezo Mtume ametuambia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tuangalie kwanza akhlaki, tabia. Sio nzuri. Afu kuna nini pia nasaba, ukoo. Uangalie ukoo, maana unaweza kuja ukoo wako kumbe huko mwisho siku mjomba wao mkubwa na niliu. Halo halo.